Unajua nini baba? Ehe, niambie nakusikia. Yaani mimi nilikuwa natamani sana kumuoa Ashura. Tena nimuoe mwezi huu huu. Ila sasa da. Yaani naona maisha yamenibana kweli baba. Ndio chakalike tena. Chakalika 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 mwanangu. Tufanye mambo, twende tukatoe mahali umuoe. Kuoa vizuri kuliko kulukaluka huko njiani mwanangu. Ah, sasa baba, maisha kidogo yanakuwa magumu. Yaani mimi kupata hela yenyewe tu shughuli, hela ya kula yenyewe shughuli. Nikiweka nikiweka naona da, imekuja jambo tena naiangalia hela ile. Kwa nini sisovu? Basi unakuta nashindwa. Sasa hiyo mahali ndugu yangu, afu ukienda kule wanakuambia mahela kibao da. Yaani mimi hapa ndo unaona da, kama vile nitamkosa Ashura. Ah, pambana mwanangu, pambana. Hiyo ndo hali ilivyo. Ah, sasa baba, mimi nimepata wazo. Haya, wazo gani tena? Mimi nilikuwa nafikiria bora nimpe mimba Ashura. Nikishampa mimba yule, baba yake ataniozesha yule bure. Da, watoto wa siku hizi.
Mimi naona hilo ndo jambo la msingi baba. Wewe uone akili hiyo?
Sasa sikiliza. Mimi hilo swala la wewe kutaka kumpa mimba Ashura ili baba yake akuozeshe bure, mimi sikubaliani nalo. Kwanza wanaume huo wa kupenda vitonga sio wanaume huo. Tafuta hela, usipende vya bure.
Ah, Dingi, mbona unaanza kuniponda tena ndugu yangu?
Ah, mimi sikupondi, ukweli ndio huo. Tafuta hela bwana. Lakini kama ndio hivyo, mbona kwenye picha yako ile ya ndoa ile, mimi nilijiona mama amenipakata. Nilijiona kabisa mama alikuwa amenipakata nikiwa mchanga kwenye picha yako ya ndoa. Ina maana unataka kuniambia ulinizaa alafu ukanioa mama alafu akanizaa tena au? Nini wewe?
Ah, ndio nakuuliza. Ina maana ulimuoa mama alafu nani mlinizaa kwanza alafu kamuoa mama alafu ndo mkanizaa tena? Maana nilijiona pale nilikuwepo. Ina maana si nilizaliwa kabla hujaoa?
Pumbavu kweli.